Okay, karibuni traders kwenye channel yetu. Tunashinda bila kupoteza. That's our motto. And today tumekuja kwenye video hii, nitafichua moja kati ya piece ya mfumo wetu. And kadri ninavyoendelea kuunda mifumo yetu, nadhani itakuwa ni bora zaidi kuwa na mfumo ambao utatupa signals ambazo hatutopoteza, tuta win. So that's ndicho tulichokipanga, tunashinda bila kupoteza. Okay, video nilishia kutafuta first confirmation indicator, kwamba hiyo first confirmation indicator ikupa signals then unaenda kwenye trade. And video hii nitakupa indicator ya pili ambayo inatakiwa iconfirm kuingia wewe. Nimepata first confirmation indicator ambayo ina asilimia, let's say asilimia 66 ya wins kama nilivyosema, nilivyo suggest. Let's say niipe 30 hapa, 30. Hii ndio first confirmation indicator yangu. Hii ni kwa ajili ya elimu jamani, usitumie indicator hii, ila nakuonesha first confirmation indicator inatakiwa iwe na mistari miwili na cross inakupa signals. Na sidhani kama ni vizuri kama wewe umefika katika video hii ukafikia katika video hii, so rudi nyuma kaangalia video zilizo nyuma hapo, nitaweka chini linki kuonesha ni jinsi gani ya kupata indicator hii. Quick review, blue line ikicross huu mstari wa red tunapata buy signal, na ukicross below huu red, ukicross up ya blue tunapata sell signal. That's how we do. Niko kwenye EURUSD daily chart, natumia bar charts kama unavyoziona. Sidhani kama mtapenda. Let's put chart. Where the chart? I don't see it. What the fuck? Okay, tunatumia guys, ndio tunatumia candles, candlestick. Nadhani very familiar. Kama ni beginner anza mwanzo. So tunaendelea, tunaenda kupata second confirmation indicator. Let's put it. First of all, second confirmation indicator lazima iwe ni zero crossing line, lazima i cross above au below itupe signal ya kusell au kubuy. So nina second confirmation indicator hapa, checking money flow, nadhani ni best. Unaweka mstari wa zero crossing line, put it in color, let's put it right. So give it okay. Oh, how can this be red? Red? Let's put it white. Great. Okay, ngoja nitoe kwanza hii first confirmation indicator. Tunatengeneza mfumo, si ndivyo? So let's start. Pata iki close inaweka hivi, sawa. Tunasubiri candle i close. Hii si ni daily chart, hii inafomika ndani ya siku, so tunasubiri siku ishe. Ikifika mida saa 6 usiku hii candle ikisha close tunapata signal, ndivyo? Sasa hii signal indicator yetu tupa hapa signal ya kusell, ikatutoa hapa ilivyo haina huruma, ikatupa pips 58. Tena ikatuingiza tukasell. So hii line ikiwa above 0 tuna buy, haturuhusi kusell, na ikiwa below tuna sell, haturuhusi kubuy. So this is how it work. Na inapo close tunasubiri candle close, ki close ndio tunaingia trade. This was a sell, itupa sell hapo, so tunasubiri. Okay, tunapata mfumo. Cha kwanza tunasubiri confirmation indicator ya kwanza ikituruhusu, then tunaingia kwenye trade. Let's say hapa tumepata signal ya kubuy, the blue line imecross red line, tukapata buy signal. Lakini tukiangalia second confirmation haituruhusu tuingie kwenye buy trade, so tunasubiri hii tuconfirmie. Ikisha confirm then tunaingia trade. So tungesubiri hapa ikatuingiza, so this was a win. Tunasubiri sasa kuondoka kwenye trade, tutakuwa na indicator nyingine, so hii ni video nyingine. Okay, tunasubiri Cha tunasubiri indicator yetu confirmation ya kwanza itupe signal, ndio tunaruhusiwa. So hatutaangalia second confirmation, tutaangalia indicator yetu confirmation ya kwanza, na ndo hapo nilikwambia weka juhudi kuitafuta na nikakupa asilimia za kuitafuta. So weka juhudi, utafanikiwa. Tulipata sell signal hapa, lakini second confirmation ikakataa, ikaja ikatuingiza hapa. This was a loss. Kwa tulipata loss ikatutoa, then tukaingia hapa tena. Okay, this was a profit, then ikatuingiza hapa, this was a loss. Okay, customize indicator inaweza kufanya kazi vizuri zaidi ambavyo unategemea, na vile vile usitumie hii, tafuta, zipo indicators maelfu. Nitaweka linki vile vile na group la Telegram, so nitawasaidia, usijali. Okay, tukapata hapa buy signal kwenye first confirmation. Second confirmation yenyewe inaturuhusu tuingie kwenye buy trade. Your position, I don't know, stop loss, labda ingekuwa knocked out, I don't know. So this was the uptrend and okay, tuone hapa kwenye price imeconsolidate, kwa sababu hapa ndo sehemu ambapo loss nyingi zinatokea. Tupata buy signal hapa. Hii first confirmation indicator yetu inatupa buy signal. Tukapata pa sell, lakini tukiangalia first confirmation inatupa buy. So tunasubiri hapa buy, tunaingia trade. This was a profit. I think you can see guys. Tukapata sell signal hapa. Okay, second confirmation indicator inaturuhusu one loss. Tukapata loss moja, si ndivyo? Tukapata buy signal hapa. So second loss. Customize hizi indicators zinafanya kazi tofauti na ufikiria. Okay, tukapata sell signal hapa. Lakini second information haikuturuhusu, ikaja kuturuhusu hapa. So this was a trade and tunasubiri first confirmation yetu tutoe, kwa sababu bado hatujajua tunatoa nini. Tunasubiri first confirmation indicator itutoe kwenye trade. How many pips? Pips 500. Ulikuwa nazo? Haukuwa nazo. So that's it. Pata sell signal hapa, buy signal hapa, tunaruhusiwa kubuy, sell, so sell. Okay, hii ndo confirmation indicator inayofanya kazi. Tafuta, hakikisha inaendana na first confirmation indicator. Second confirmation indicator hakikisha inaendana na first confirmation indicator. Kivipi? Iendane kwa kiasi fulani, lakini isiendane sana, kwa sababu inatusaidia kuondoa losses, na ndo ndicho ambacho tunataka kukifanya, tuondoe loss. Tukishaondoa loss, zile pips ambazo tungezipoteza basi zinabaki mfukoni kwetu, na zile tunazoziongeza ni hela hizo wase tunaziweka mfukoni kwetu, na ndo ndivyo tunavyoshinda bila kushindwa. Okay, thanks for watching. Wait for another video tukamilishe mfumo wetu, then tutakuhitaji udemo. Ukisha demo, then ukidemo ukiona matokeo ni mabaya, then repeat. That's how it is. Ndio psychology ya trading. Ukiona umefikia sehemu mfumo umekataa, then repeat. Inaonekana kwenye backtesting phase ya kufanya kitu kinachotakiwa, haitakiwi uruke step. Kama umependezwa na video hii na nyingine nyingi zinakuja nzuri zaidi, like, comment, subscribe kwenye channel. Kwa nini subscribe?